Tarehe ya jana tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 9 jioni, mshtakiwa huyu alikuwa yuko chini ya uchunguzi ambao tunaendelea na upelelezi wetu wa kesi ambayo inamhusu ya kuchochea au kuhubiri dini ambazo zinaumiza imani ya dini nyingine. Alipelekwa nyumbani kwake eneo la Nung'una ambako ndiko anaishi kwenye chumba chake. Wakati anapekuliwa, aliomba askari aweze kukaa apumzike kwenye godoro lake ndani ya chumba. Basi wakati askari wanaenda kukusanya vielelezo ndani ya chumba chake, ghafla aliinama, alifunua godoro, akachukua kiwembe ambacho ilikuwa si rahisi kuonekana, kaanza kujichanja kwenye mwili. Askari walimdhibiti na kuweza kumweka mikononi, na baadaye walimchukua mpaka hospitali yetu ya polisi, akapata matibabu, akashonwa, na baadaye leo amefikishwa kwenye hospitali ya mkoa kuonwa hali yake, na anaendelea vizuri, na uchunguzi unaendelea kwa bidii kubwa kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.